Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic. Topic ya leo ni nzuri sana. Nisema hivi kwamba hakika anaweza kukupenda tena, na kushauri mtendee haya mambo 9, hawezi kamwe akakwepa. Hii ni silaha ambayo watu wengi wamekuwa hawaijui. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanakipuuza. Ni jambo ambalo ni la msingi, lakini watu wengi kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kujenga mahusiano ambayo utamkondisha ni mpenzi wako akupende kwa lazima, watu wengi hawajui hizi kanuni. Sasa leo nataka wewe unayenisikiliza, fanya haya mambo 9 kwa mpenzi wako, hatokukwepa tena, hatoacha kukupenda, atalewa juu yako na atachanganyikiwa kabisa juu yako. Kitu gani ufanye? Sasa kitu cha kwanza ni kutumia muda mwingi ukiwa mbali naye. Watu wengi wanahisi kwamba kuwa na mpenzi karibu kila wakati, mnaenda wote, sio uko hapa. Unapokuwa na mpenzi uko Bennett, yani kila wakati uko naye, ina maana unatengeneza hali fulani ya kukuchoka, kukuzoea na kuanza kupuuza na kudharau na kugundua zaidi udhaifu wako uko wapi. Lakini mtu kama yuko mbali ni ngumu sana kujua, je, unampenda kweli au umpende? Atabaki na question mark, atabaki kujaji, hivi huyu kweli ana tabia gani ambazo ni za udhaifu, hatozijua. Sasa ndio maana nataka niseme hivi kwamba hata kama mpo kwenye mahusiano ya ndoa, mko wote muda wote, yani mnakaa wote, mnaishi wote, mnafanya kazi sehemu moja, lakini kuna mipaka na namna fulani ya kuweza kuwa. Muda mwingine uko mcheshi namna, lakini muda mwingine uko serious na mambo, una focus kwenye jambo. Hii inatengeneza hali fulani kwamba huyu sasa ni mtu ambaye hatabiriki, haeleweki. Na mtu asipokusoma kutabiri na kujua ni mtu wa aina fulani, hawezi akakutreat poorly. Lazima usiwe ni mtu wa kujiweka wazi na kuweka wazi udhaifu wako. Lakini cha pili, nijiulize hivi, ni nini anapendelea mpenzi wako, ili uweze kumridhisha, ili muweze kuendana sawa na yeye akuridhishe na wewe mridhishane. Lazima ujue nini anapendelea. Mtu aweza akawa anapenda mboga, wewe ukamletea nyama. Lazima angalia ni kitu gani anakipendelea, mfanyie. Kuna mpenzi mwingine anahitaji aletewe zawadi, kuna mpenzi mwingine anahitaji apigwe kiss, kuna mpenzi mwingine anahitaji afanyiwe huduma fulani, kuna mwingine anataka afanyiwe massage. Kwa hiyo kuna watu wanatofautiana jinsi wanavyo express love. Sasa na wewe lazima uwe unasoma mpenzi wako ujue anapendelea nini, na hayo ndo uwe unapendelea, kuliko kuanza kupambana na kitu ambacho hapendelei ili umtengeneze na umbadilishe akipende. Kwa nini usidili na kile kitu anachokipenda ili uzidi kufurahia mahusiano? Lakini cha tatu ni mshukuru kwa alichofanya au aliyoyafanya mazuri kwenye maisha yako. Inawezekana upo na mpenzi wako, lakini hakuna siku moja ulishawahi kumshukuru, kwa sababu process tu ya kukubali kuwa mchumba wake ni process nzuri sana ambayo ni jambo la kushukuru. Ni wangapi walitaka nafasi hiyo wamekosa? Lazima ni jambo la kushukuru. Lakini pia angalia ni mangapi anakutendea, Ni mangapi ambayo mmeshirikiana. Mna mwingine inawezekana wewe ni mtu ambaye ulikuwa huna focus ya maisha, lakini umeingia kwa mpenzi akakupenda, akakujali, akakuthamini na amekufanyia mambo makubwa, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano basi unaleta dharau, kiburi na unajiona umefika. Lakini nataka nikwambie, unapomshukuru mpenzi wako unafungua milango kwa ajili ya kupokea zaidi na kufurahia hapa duniani. Lakini cha tatu, cha nne, ni mpe changamoto. Usiwe ni mwanamke au ni mwanaume ambaye hauna changamoto yoyote kwa mpenzi wako. Mwanamke au mwanaume ambaye yuko reluctant, yuko dependent kwa kila kitu kwa mpenzi wake, hawezi akawa na thamani na hawezi akathaminika. Lazima muda mwingine akifanya kitu ambacho sio, uwe tayari kumwambia ukweli. Je, my dear, tungefanya hivi 1 2 3. Hii itamtengenezea mindset ya kuwa dependent kwako na kutegemea, huyu kama ananipa changamoto hivi, kama anaweza kunishauri hivi, na maana huyu anafaa. Sasa lakini wewe ukiwa unaogopa atakachokisema nicho ni mwanaume bana, yani utatokea, utakuwa unaendeshwa, unapuuzwa na unaonekana kama mtu ambaye hana mchango wowote kwenye kitu chochote kinachoendelea ndani ya familia. Lazima uwe ni mwanamke au mwanaume mwenye changamoto. Lakini cha nne, elewa kosa na usirudie na ukubali kubadilika. Inawezekana ni kweli kuna kosa lilitokea mpaka mwachane, ni kweli kuna tatizo fulani linatokea au ni changamoto au ni migogoro fulani imetokea. Sasa ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unabisha, mimi sijatenda kosa, lazima ifikie hatua kama wewe ni mkosaji, kubali kosa, Omba msamaha na kubali kubadilika. Na hii ndio system pekee ambayo itakufanya mahusiano yako yazidi kuwa mazuri na umteke mpenzi wako na aanze kufikiria ni kama mtu sasa ambaye ametambua kosa, amekiri kosa na ameahidi kuliacha. Lakini cha sita ni jitengeneze, jipendezeshe bana. Ni mwanaume, vaa vizuri, kaa smart, anza kufocus kwenye maisha. Tafuta kazi, tafuta biashara, ishi maisha ambayo kwamba una vision. Lakini kama ni mwanamke, basi tengeneza maisha yako, kuwa na vision, lakini pia jipende mwanamke. Usuka kama unaweza kusuka, kama unaweza kunyoa vizuri, nyoa vizuri. As long as tengeneza mfumo wako wa mwili wako ukae safi. Usipende kupenda sana kujiachia sana kwa wanaume. Kuwa na mipaka, jitengenezee hadhi fulani. Na hichi ndio system ambayo itakuinua na itazidi kukupa heshima hapa duniani na kwa mpenzi wako. Lakini cha saba ni kuwa jasiri na huru. Watu wengi kwenye mahusiano au kwenye maisha sio majasiri. Unakuta kwamba ni mwanamke basi uko tayari kumwogopa mwanamume, au ni mwanaume unamwogopa sana mke wako. Sasa inafikia hatua kwamba unakosa ule ujasiri wa kuweza kuonyesha hata mapenzi, kuweza kufanya jambo au kutoa maamuzi fulani. Sasa ukiwa ni mwoga, una wasiwasi, sio jasiri, ni chanzo cha kuharibu na kuvunja ndoa. Hakuna mtu yeyote anayetaka kukaa na mtu mwoga ambaye hana focus, hana mwelekeo, hana thamani yoyote kwenye maisha. Lazima tengeneza uhuru, lakini ukiwa jasiri na thabiti kwenye kufanya maamuzi magumu ambayo yataleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Lakini cha nane ni mwombe ushauri wake. Muda mwingine lazima ifikie hatua mpenzi wako, sio kila kitu ukifanya wewe mwenyewe. Ukiwa unafanya wewe mwenyewe, inafikia hatua kwamba inaonyesha wewe ni mbinafsi. Inafikia hatua kuone kwamba wewe ni mtu ambaye humshirikishi, kwa hiyo unapambana. Kwa hiyo ni rahisi sana hata kukuharibia. Ndio maana ufuatilie ndoa nyingi ambazo ni mwanamke au ni mwanaume anafilisi mali za familia, ni kwamba unakuta upande mmoja unataka kufanya vitu kwa siri, hauweki wazi mambo yako ya kiuchumi, ya kifedha, naingiza shilingi ngapi, tunatumiaje, na miradi yetu iwe vipi, na plani ya mbele iwe vipi. Ukiwa ni hivi, nakupa uhakika ni mwanaume hautoibiwa pesa yako na mke wako, au ni mwanamke hautoibiwa pesa na mume wako, kwa sababu mipango yote ya maendeleo itakuwa iko wazi. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na uchungu wa kutaka fedha itengenezwe zaidi ili maisha yenu yazidi kupanda viwango. Lakini 8 na 9 na mwisho ni kuwa mwenye furaha muda wote. Furaha sio kusema kwamba wewe maisha yako ni mazuri muda wote, hapana. Kuwa na furaha sio kusema kwamba wewe hupitii changamoto. Kuwa na furaha sio kusema kwamba wewe hupitii matatizo. Furaha ni kitu ambacho hata kama unaumia, unalia, unateseka hapa duniani, tafuta furaha. Furaha ni tiba ya kuondoa maumivu ya chochote kile, yawe ni mahusiano, au biashara, au jambo lolote. Kwa hiyo wewe duniani pambana kutafuta furaha kuliko kupambana kutafuta huzuni. Mtu yeyote anayetaka kukuchosha, kukuharibia furaha yako, huyo ni kumweka mbali. Furaha yako ndo tiketi yako ya mafanikio. Furaha yako ndo tiketi yako ya mahusiano mazuri. Furaha yako ndo tiketi yako ya kuishi kwa amani na mpenzi wako akuheshimu, kwa sababu anaona huyu kwa nini ni mnyime furaha na wakati mtu mwenye furaha, kuna yeye atapambana ili furaha yako izidi kuimarika. Lakini ukiwa ni mtu wa kununa, kukasirika, kusema vibaya, na yeye hivyo hivyo utamwamshia jazba. Kwa hiyo familia itageuka, itakuwa ya ugomvi, au yule mpenzi wako atazidi kuwa mbali zaidi, kwa sababu anahisi oh my God, naenda kuumia hapa, siwezi. Kwa hiyo atachukua maamuzi ambayo ni magumu, na ushangae useme my God, nani kaniroga? Mikosi hii inatoka wapi? Lakini kumbe wewe ndio chanzo cha mikosi kwenye maisha yako. Napenda sana, nataka ubadilike, uwe ni mtu wa thamani. Pambania maisha yako, mpe uhuru mpenzi wako, ishi maisha ya furaha. Usiwaze yale yaliyopita, changamoto zilizopita, vikwazo vilivyopita. Jua hizo zilikuwa ni sehemu za masomo, yalikuwa ni masomo ambayo umeyapitia, umeyaelewa, na sasa yatajirudia. Maisha yako lazima yasonge mbele kwa furaha, amani na ukiwa na ndoto kubwa ya kuwa mtu mkuu hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.